Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yenu Muhammad Abubakar Abu Mujahid kutoka East Africa Moonsighting. Leo tutazungumzia nasaha muhimu ya kwenda kutazama hilali, na tutazungumzia kuhusu kuna mbinu mbili ambazo mbinu sahali kabisa inatumiwa katika mtu kuweza kuona hilali kwa usahali kabisa. Nasaha ya kwanza kabisa ni kuchagua eneo munasib. Mtu achague eneo ambapo atakwenda kuangalia mwezi. Ikiwa ataweza kupanda kwenye maeneo ambayo yana urefu mjuu kama milimani, itakuwa ni bora zaidi, kwa sababu maeneo ya baharini, low lying areas, sea level area ama low lying areas ambazo za jangwani ama baharini hazifai kabisa, ni maeneo mbaya kabisa kwa sababu ya rutuba na vumbi ambayo iko katika anga inazuia mtu kuweza kuona mwezi. Ikiwa utaweza kupata mlima mkubwa ukapanda juu ukaangalia, ni eneo bora na unaweza kuona taa ile hilali ambayo ni ngumu kuonekana. Kwa hivyo uchague eneo munasab, eneo ambayo hamna mwangaza, haswa maeneo ambayo unakwenda kuangalia. Kama kwa mfano upande wa magharibi kuna mwangaza wa viwanja, wakati wa magharibi wanawasha mataa makubwa makubwa, itakuwa si maeneo mazuri. Kwa hivyo uavoid maeneo ambayo kuna mwangaza mbele yako, na uchague mahali ambapo unaweza kuona horizon au ufuk. Unaweza kuona upeo wa macho mahali ambapo jua linapozama, kusiwe kuna kizuizi mbele, nyumba au miti. Kwa hivyo ni muhimu sana uchague mahali ambapo hakutokuwa na kitu kuzuia kuweza kuona hilali. Na jambo lingine kuwa ni uende katika eneo la kuangalia mwezi takriban kwa muda ambao siku hiyo mwezi itakaa juu, yani lag time. Kama mwezi kwa mfano itabakia dakika 60, muda wa saa moja nzima baada ya jua kuzama, basi uende kabla ya jua kuzama kwa muda wa saa moja, uwe ushafika katika maeneo yako ya kuangalia mwezi, kwa sababu itakuchangia kusaidia katika kuweza kutumia ile mbinu ambayo tutakuelezea kuhusu kuangalia mwezi. Na ikiwa unavyo vyombo kama telescope, binoculars, astronomical binoculars, utumie vyombo hivyo ambavyo vitakusaidia kuweza kuona hilal kwa mapema na urahisi, kisha utaweza kuona kwa macho. Na telescope za kisasa kama Go to computerized zile ambazo unaziambia nenda kwa mwezi na kupelekea katika mwezi, ikiwa utaweza kupata ni bora zaidi. Alafu kisha kitu muhimu pia ni usajili wakati wa kuanza kuona hilali na mwezi imeelekea upande gani, ikiwa pembe zake zimeelekea juu ama zimeelekea kushoto ama kulia, uandike mambo yote hayo na mwezi ulizama upande gani. Kwa hivyo kwa ufupi, kuna njia mbili ambayo inasahilisha mtu kuweza kuona hilali. Mbinu sahali kabisa. Njia ya kwanza kutumia jua, njia ya jua. Utatazama jua inapopita tangu wakati fulani kama saa moja kabla ya jua kuzama, imeelekea njia gani, imeshuka vipi mpaka ikapotea. Kwa hivyo utaweza kujua upande gani mwezi njia yake itakuwa, ima upande wa kulia ama upande wa kushoto wa jua. Na njia ya pili kwa kutumia magnetic compass. Kwa hivyo njia ya kwanza kwa kutumia njia ya jua. Tuchukue kwa mfano siku hiyo jua inazama saa 12:30 na mwezi inazama saa 1:30. Kwa hivyo ikiwa jua inazama saa 12:30 na mwezi inazama saa 1:30, inamaanisha kuwa mwezi itazama dakika 60 kabla ya jua. Kwa hivyo wewe uende mahali ya kwenda kuangalia mwezi kwa muda wa dakika 60 kabla ama saa moja kamili kabla ya jua kuzama. Yaani saa 11:30 uwe tayari katika maeneo yako ya kuangalia mwezi upande wa magharibi. Kisha utazame jua ilipo. Utatumia njia ya jua kujua mwezi itakuwa upande gani. Tazama jua ilipo, kisia yani urefu, lakini usiangalie jua moja kwa moja kwa macho yako, itakuumiza macho. Wewe kisia ule urefu, altitude ya jua, kwa sababu saa 11:30 jua itakuwa kwa mfano siku hiyo ni 15 degrees, iko altitude ya 15 degrees, na mwezi itakuwa katika altitude hiyo wakati jua limezama saa 12:30, mwezi itakuwa iko katika altitude ya 15 degrees, kwa sababu zinakwenda karibu karibu. Ukishaona hiyo una note, alafu unaangalia chini alama yoyote ambayo inaelekeana na jua. Kisha kwa sababu tunajua kwa mfano kama leo jua itakuwa degrees 2 upande wa kushoto ama degrees 2 upande wa kulia ya jua, itazama mwezi yani kando na jua kidogo upande wa kulia ama kushoto. Utatumia vidole, kama ni degrees 2 ni kama vidole viwili, kama ni degrees 5 ni vidole vitatu ukinyosha mkono wako. Kama ni degrees 10 ni utakunja ngumi, utakisia kutoka gumba mpaka kidole kidogo. Na ikiwa ni 15 unafungua vidole vya shahada na kidole kidogo, inakuwa ni takriban degrees 15. Na hivyo tunatumia mikono kukisia masafa katika mbingu. Hizi ni katika vyombo ambavyo tunaweza kutumia bila ya kuwa na vifaa vingine. Unatumia mikono yako, unatumia jua, njia ya jua kuweza kujua mwezi utaita kwa wapi. Kwa hivyo ukishajua njia ya jua na umeweka alama chini na ukachukua vidole vyako ukapima, ukajua upande wa kushoto wako ndio jua litafanya nini, mwezi ndio itazama. Basi utaweka alama kama kuna dirisha ya nyumba ama kuna mti ama kuna mlingoti hapo chini, utaihifadhi hiyo alama, ndio ambapo baadaye jua likizama, ukija na binoculars yako utatazama kutoka kwenye hiyo alama uliyoweka ukipanda juu mpaka ile maeneo ambayo ulikisia wewe kuwa jua saa 11:30 ilikuwa hapa. Huna haja ya kwenda juu wala kwenda kando huku na huku. Utakuwa wakati unatazama mwezi utaki ubabaike, unaangalia kushoto na kulia. Wewe unashughulika na ile njia ambayo ulioiweka kando na jua. Utascan ama utatazama katika eneo hilo kuanzia mahali ambapo jua ilikuwa saa 11:30 takriban, ukishuka chini kila dakika 4 inakuwa inapungua, jua mwezi itakuwa inashuka nyuzi moja. Kila dakika 4 inashuka nyuzi moja takriban. Kwa hivyo huna haja ya kuangalia zaidi ya urefu huo. Wewe unashuka na kuangalia eneo ile ambayo uliweza kupima kwa ndio njia ya mwezi. Hii inasaidia wakati ambao mwezi ni mgumu, huna haja ya kubabaika kuangalia kushoto na kulia, kuangalia juu chini. Wewe unaangalia yale maeneo ambayo ushakadiria na umeweka alama yako. Kwa hivyo ukija na binoculars yako unatoka kwenye ile mlingoti wako, alama ulioweka, ukipanda juu mpaka ile eneo ambao unajua ndio takriban degree 15 ambao uliweka alama ama umehifadhi katika jua ilikuwa saa 11:30 ilikuwa wapi. Ukitazama hapo na ikiwa mwezi wa kuonekana hapo hapo utaona mwezi bila ya kubabaika. Hino ni njia muhakam, njia ya hakika. Ikiwa kuna mawingu, wewe ubabaiki, wewe unatazama tu mawingu yakifunguka maeneo yale ambayo umeweka alama yako, pap, mwezi utauona. Kwa hivyo ndugu zangu, ni sahali sampuli hiyo kwa kutumia njia ya mwezi. Njia ya pili ni kutumia compass. Compass tunatumia azimuth. Ukiwa kwa mfano umeambiwa siku ya leo mwezi itakuwa degrees 250 azimuth. Azimuth ni degrees kutoka north kuzunguka horizontal, yani unazunguka 360 degrees. Kwa hivyo west itakuwa ni 270. 250 degrees itakuwa ni southwest. Kwa hivyo unaweka compass yako 250 degrees, kisha unaielekeza ile alama nyekundu kwenye compass north. Alafu kuna mbele pale utakuta kuna alama inakuonesha 250 degrees iko upande gani. Hiyo mahali ambapo 250 degrees inalenga hiyo mshale wa compass, hapo tazama alama yoyote ambayo iko mbele, kama vile ulivyokuwa umetumia njia ya jua. Ikiwa kuna mlingoti, kuna mti, kuna nyumba hapo chini ambayo haizibi horizon, lakini kuna alama fulani, pengine ni mnara wa msikiti imelingana na 250, ndio unaweka alama yako kuwa hapo ndio itakuwa mwezi itakuwa juu degrees 15 inshallah. Kwa hivyo unakisia kwa kutumia vidole, tumesema kipimo cha shahada na kidole kidogo ukizipanua ni kama 15 degrees. Kwa hivyo utakisia hapo. Wakati jua limezama sasa, unachukua kompasi yako, kwa hiyo alama uliyoweka unapanda nayo kiasi ya ile urefu wa 15 degrees. Na insha Allah ikiwa hali ya anga ni mzuri, baada ya jua kuzama zaidi na mawingu nyuma, mbingu kuagiza, hilali utaiona bila ya wasiwasi hapo hapo ulipoweka alama. Subhanallah, hizi ni mbinu ambazo hata mimi mwenyewe kila mara nikitumia, nikiinua binoculars yangu hivi, wallahi nasikia furaha ambayo unasikia ndani yako sio ya kawaida. Maana yake ni jambo accuracy yake inakushtua wewe mwenyewe. Hubabaiki, ni direct unapoinua tu telescope au binoculars yako directly mbele yako utaiona hilali ipo. Kitu muhimu ni anga kidogo iwe giza, utabidi usubiri kidogo, kwa sababu wakati jua likizama tu mwangaza wa mbingu inakuwa ni kubwa na jua ni ndogo, huwezi kuona. Kwa hivyo hizi ndio mbinu sahali ambayo tunatumia, na wallahi ukitumia mbinu hizi hata ikiwa mwezi ni mgumu vipi. Mimi mwezi wa Rabiu Thani kama sijakosea ilikuwako ni ngumu sana, yani ni katika ngumu kuona kwa macho, lakini kwa telescope kwa inaweza kuonekana. Kwa hivyo East Africa mimi peke yangu ndio nikaweza kuangalia kuiona kwa kutumia binoculars. Tulikuwa na wenzangu lakini hatukubahatika kwa sababu kuko kuna mawingu mawingu yanapita.
Tukajaribu kupiga picha wakati huo kwa vyombo tumechukua hizi adapters za kupiga picha na nini na telescope na hiyo binoculars, kwa ndio mara ya kwanza tunaanza kutumia. Kwa hivyo sikufaulu kupiga picha, lakini ilikuwa ni mwezi mgumu katika maeneo ambayo ni mpaka kuwe na perfect conditions ndio mtu anaweza kuona kwa macho. Kwa hivyo ni mbinu sahali. Kuna mawingu yakipita tu, ikifunguka wewe una concentrate na ile maeneo yako, na inshallah biidhnillah utaona. Ikiwa Mombasa tunaweza kuona kwa njia hii, je, watu ambao wako maeneo mengine ya juu kule ambapo hali ya anga ni bora? Kwa hivyo ni muhimu tuwe na watu maeneo tofauti inshallah, na wakafundishwa mbinu hizi, wakajifundisha mbinu hizi. Hatuna haja sisi ya kuongoja tuletewe exportation ya mwezi kutoka biladi za nje wala wapi. Mwezi sio monopoly ya biladi fulani ama watu fulani, sote tunaweza kuona. Ni Allah ameweka, ni alama yake ambayo iko juu, iko wazi kwa kila mtu kuona. Ni sisi tujue ni lini na vipi tunaweza kuona mwezi, kisha baadaye tusajili maeneo tulioona, wakati tulioona, mwezi uko unaelekea upande gani, ni umezama upande gani, kisha na watu wangapi waliokuwa na sisi hapo. Tukihifadhi hizi vitu inshallah mwezi kama unaweza kuthibitishwa. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.